Margaret Kimathi. Margaret, hujambo na karibu sana kwenye mazungumzo haya ya bajeti mwaka 2024 mwaka 2025. Je, wananchi kutoka Nyeri wanasemaje kuhusiana na bajeti ya mwaka huu?
Naam, huku Wizara ya Fedha ikiendelea kuongoza wabunge katika kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024/25, wakazi katika hapa kaunti ya Nyeri wamejitokeza ili kutoa maoni yao kuhusiana na swala hilo. Hapa tumeweza kuona kwamba wakazi wengine wanapinga baadhi ya vipengee katika mswada huo, huku wengine wakiunga mkono, na moja kwa moja ningependa kuzungumza nao. Pengine tuambie maoni yako ni yepi kuhusu na mswada wa fedha ambao unaendelea bungeni.
Maoni yangu, mimi naitwa Michael Ndongo kutoka area Nyeri. Ningeuliza waimishe hali ya hospitali na hali ya shule na angalia hali ya mwananchi wa kawaida, usisije wakapitisha budget ya mkate iwe juu, sababu sisi tulituma bunge wawe wakituongoza katika vile tunawaambia waende waongee bunge, lakini tukuchagua maboksa ya vita wanaenda kupigana tena katika Mount Kenya. Kwa nini wanapigana wenyewe na sisi tuliwachagua, na wengine katika Rift Valley wapigani? Kwa hivyo ningeambia wabunge wa Mount Kenya waache hiyo mchezo ya panya wako naye na panya kucheza cheza kama watoto, wajaribu kuangalia mambo vile tuliwachagua, wasije kawa kama watoto wale wadogo wanaanza nursery. Tuliwachagua waende bunge, si kucheza kama watoto wa nursery. Waende wawakilishi watu wa Mount Kenya kwa maono ya kahawa na nini, majani chai na matunda ile ya avocado, sababu walienda kucheza bunge na si tuwachagua waende wacheze mchezo kama ya panya, au ni wanaonekana wanakaa kama watoto wadogo ya nursery.
Shukran sana. Pengine maoni yako ni yepi?
Kwa majina naitwa Ed Gitonga, mimi ni mkazi wa Nyeri. Kwanza kabisa hii bajeti siungi mkono, sababu kwanza kabisa kitu wanachofanya kwanza wame relegate funds zote kwa recurrent budget, sio development. Na kila mwananchi anahitaji ni development. Kila mwananchi anahitaji ni kuona kwamba barabara imetengenezwa, hospitali kuna madawa, lakini kama sasa hivi tunavyoongea 700 billion kati ya 3.92 trillion ndio pekee wametenga kwa development. Kuonyesha hiyo ingine itaenda recurrent na expenditure zao wenyewe. Kitu cha pili ni kwamba hii bajeti sioni ni kama itafikiana, sababu kitu cha kwanza ni kwamba kodi ambazo ziko, taxes ambazo ziko, they are very impunitive to the companies ambazo ziko, na hata unasikia kwamba watu watapoteza kazi zao. So kama industry hazitafanya kazi, kama hakutakuwa na utendakazi katika nchi, ni aje wataweza kufikiana hiyo 3.92 trillion? Hiyo ni labda ikuwe ni miujiza, na sio ni muujiza wakati huu ambako hata 100 it's not even making sense having it in the pocket, alafu uanze kusema 3.92 trillion uta make it, yet you are increasing more in employment to the country, alafu bado unasema it's going to grow. Hakuna, it is unrealistic. It is good, but it is very unrealistic and it is not based on the mwananchi. Hilo ndo langu.
Naam, shukran sana. Pengine nimekusikia ukizungumza kuhusu ushuru wa magari. Pengine maoni yako ni yapi?
Nianza kwa majina, naitwa Mathenge na mimi ni taxi driver hapa Nyeri. Mimi ningesema hii bajeti nisikia tuna hata ukisikia ile bill tutakuwa tukitosha ile ushuru ya magari. Mimi naona hiyo inaturudisha huko nyuma shaba juu sasa nikiambiwa nianze kutoa taxi ya gari, ile pesa ile kiwango yenye nitakuwa nikitoa hakuna kitu nitakuwa nikipata. So hii serikali ilituambia, ilituahidi itakuja kutuajili kazi. Sasa imekuja kutufukuza na kuturudisha nyumbani. So mimi niko na hiyo, tuko na huzuni kwanza sisi wenye tuko tunafanya hii kazi ya magari, na pia tunaona hata wengine, lakini mimi naona tumefinyika na tutaenda nyumbani saa hii.
Shukran sana. Pengine maoni yako ni yapi?
Naitwa Anthony Kibe. Walikuwa wamesema pesa zingine nilikuwa nachukulia, yani pesa zingine nilikuwa nataka ziwekwe kwa education, security na mashule na mahospitali, kwa kuwa wakati unaenda pale hospitalini unapata hakuna dawa za kutosha. Unasikia kuna free hospital, lakini ukienda pale unatumia kama 10,000 ili upone. Kwa hiyo budget niliona pesa mingi ambazo waliweka pesa ambazo wangeweka kwa development. Nilikuwa naomba zipeanwe kwa hospitali, mashule na security, ili hata wananchi wakati kuna security, kuna food supply, wakati education kuna free education. Kuna wakati kuna governor alisema zile chakula zilikuwa zinapeanwa shule, Zisirudi kupeanwa, lakini mimi nilikuwa naomba hizo pesa zirudishwe za kupea watoto ambao wako shule chakula, kwa sababu wazazi ambao saizi ni wakati mgumu sana wazazi wanapitia, hawawezi pia mtoto chakula nyumbani, na pia wanatafuta pesa ya kulipia mtoto akiwa shule apate.
Kweli, shukran sana kwa maoni yako. Tungependa kuzungumza nawe.
Yes, mi naitwa ambao mimi ni dereva ya taxi. Sasa punda imeshoka. Sasa karibu tuende nyumbani. Wakipitisha hii budget, sisi tunaenda nyumbani. Leo nimenunua mguu ilikuwa ikitoka 4,000, sasa ni 7,000. Ukisikia watoto wa shule ni kulia wanalia kwa maana wanapatiwa pesa kidogo. Serikali tumeona imetenga pesa yao, lakini sio ya mwananchi, yao binafsi. Kwa hivyo tunaambia hii wabunge tulichagua, wao wakipitisha na sisi tunapitisha miaka 5 hapana kurudi. Sasa wakae huko wako, lakini sio kutuambia ati watapitisha. Yes.
Shukran sana. Pengine tumalizie nawe.
Okay, mimi naitwa Karanja, mkaaji wa hapa Nyeri. Ningetaka kuongelelea kuhusu hii budget ambayo imetengenezwa inaenda kupitishwa bunge. Kwanza maoni ya wananchi ni kwamba wanaipinga. Utafiti umeonyesha kwamba about 90% ya wananchi wanapinga hii budget. Serikali imefunga masikio ili wasisikie kilio cha wananchi. Kwa wale ambao wameajiriwa, ukiweka ile PAYE tax, uweke NHIF, uweke NSSF, uweke affordable housing na zile ma taxes zingine zenye wameweka kwa payslip, yote inakuja 43 45.3%. Hiyo ni kumaanisha katika siku 30 mfanyikazi anafanyia kazi serikali siku 14, siku 16 ndio anapeleka nyumbani. Alafu akipeleka hii siku 14, mshahara ya siku 16 nyumbani, unapata hawa wamekuja wakaongeza taxes kwa mshahara, kwa mkate, wamekuja wakaongeza taxes kwa petroli, wamekuja wakafanya kila kitu gharama ya maisha iongezeke, na wakiambiwa kwamba gharama ya maisha wananchi wameshindwa nayo, wamefunga masikio, hawasikii. Hiyo imetukasirisha sana. Tunataka referendum iitishwe, vote of confidence, wananchi wapige vote of confidence kwa hii serikali, hii serikali iende nyumbani.
Naam, shukran sana. Hayo.